Bwana, kwanza wote Mungu awabariki leo kwa kusogea hapa. Na tunawashukuru viongozi wote wa Kigamboni waliokuja kutusapoti vijana wao. Mungu awabariki sana. Kama hapa tuko na kiongozi hapa, mkuu wa polisi tunaye, na tuko na Mheshimiwa Mo. Kwa kweli tunatoa shukrani kubwa sana kwa sisi vijana wana michezo. Tunajua support yenu tunakwenda mbali. Na wale ndugu zangu bodaboda wa Kigamboni, bodaboda wa Kigamboni, jua kabisa kwamba huu ni wakati wetu wa kupambana na kupiga mingi kwenye taifa letu la Tanzania. Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, bodaboda wa Kigamboni leo tunawashukuru sana kwa kutoa sapoti kwenye jambo letu hili la leo, kwa sababu jambo letu limekuwa kubwa sana na ukubwa huu umeonyeshwa na nyinyi kutoa sapoti, na viongozi wameona kama vijana wetu wa Kigamboni bodaboda wana juhudi nzito. Kwa hiyo tumetoa shukrani kubwa, tumetoa shukrani kubwa, tumetoa shukrani kubwa kwa Kigamboni na Mheshimiwa Diwani, Mwenyezi Mungu ambariki sana kwa kuonyesha juhudi hizi na kupigania vijana wao. Leo tuko katika Mama Samia Cup. Kwa hiyo shukrani kubwa na mimi Mandonga Mtu Kazi. Leo tumekuja kufungua kombe rasmi, na Mwenyezi Mungu akipenda, ligi hii sio ya viona kipolepole, ligi hii sio ya wauni, ligi hii sio ya ubabaishaji. Hii ligi imeanzishwa changamoto kwa vijana. Tuna uongozi wote unatusimamia sisi na utatuongoza ili vijana tuache mambo ya uni, mambo ya ubabaishaji, tufanye jambo la kitaifa. Kwa hiyo imeanzishwa ligi hii kama mkijua kabisa, mashindano yanaanza na yatakwenda, itafikia wakati tutampata bingwa wa mashindano haya, kisha atapata zawadi yake bila usumbufu wowote. Ila nachowaambia na mimi Mandonga Mtu Kazi, na jambo langu kwa Gosimo Makunduchi Villa Motel. Bwana, kaa ukijua kabisa Mwenyezi Mungu akipenda, baada ya watu kufunga wakafungua sikukuu ya Idi, naomba ndugu zangu mje mnisapoti kwa bidii, mtakuwa na pambano kali la pata shika nguo kuchanika Makunduchi Villa Motel hapo. Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kazi, nakuja na ngumi ya kigeni, hiyo inaitwa ngumi kaniki. Kwa mganga inapatikana, kwa mchawi inapatikana. Kwa hiyo muje muangalie burudani siku hiyo mtu anavyopigwa akapotea kabisa, akawa kama kaniki. Kwa hiyo mimi natoa shukrani kubwa waandishi wa habari, Mungu awabariki wote mnavyotusapoti, na viongozi wangu wako hapa, nasema viongozi wote asanteni sana.